Hichi ambacho nataka kujua kutoka kwako sasa hivi ni kwamba kuwa featured kwenye ngoma ya Singeli na Sholo Mwamba, mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye Singeli, kinakupa tafsiri ya kwamba Singeli ni moja kati ya muziki ambao ni muda wake sasa hivi kufanya vizuri, na huenda Singeli ikaja kutupa heshima kuliko miziki mingine ambayo watu wengine tumekuwa tukiifanya.
Yeah. Kiukweli sio sasa hivi tu. Singeli ni mziki ambao unafanya vizuri muda wote. Lakini mara nyingi unapata nafasi zaidi kwenye media kama hivi baada ya baadhi ya wasanii wakubwa wakianza kufanya pia. Ndio unaona unaanza kupata nafasi, lakini ni mziki ambao unafanya vizuri kila siku. So binafsi mimi ni mziki ambao nausikia kila siku na sifanyi kwa sababu eti sasa hivi uko trending, kwa sababu uko trending kila siku. Umefanya kwa sababu umefika wakati wangu wa mimi kufanya hivi sasa hivi, kwa sababu nilikuwa mdogo, naendelea kukua, na kuzidi kukua, ndio maana napewa na hizi opportunity, kwa sababu mziki pia sio kitoto, ni wa kiutu uzima pia
Yeah.
Yeah,
sana.
Kabisa.
Yeah.
definitely.
Safi, inapendeza. Mimi nataka nipige story na meneja kidogo. Meneja maneno.
Meneja maneno, asogea bana kwenye mic hapo.
Ehe, tulisema wakati tunakaribisha mwaka 2025 tuliongea story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Singeli, wasanii wake na namna ambao tunauona unaenda kuteka dunia. Nataka unipe maono yako ili swali pia kuna mtu alimuuliza wa Singeli. Ni mentality gani ambayo unahisi mameneja, wasanii wa Singeli, managers wa Singeli na wadau wote ambao wanasupport muziki wa Singeli wakiwa nayo, hii tunavyosema Singeli to the world tunaweza kuifikisha?
Tukiweza kusapotiana na umoja. Kikubwa ni kusapotiana, kikubwa ni kusapotiana na kuwa na umoja na ushirikiano, ndio tunaweza tukalipeleka ili gurudumu kwa pamoja international.
Maneno kwenye mic kidogo.
Oh yeah.
Lakini tukiwa na mipaka, tukiwa na makundi, tukiwa na matabaka hatuwezi kufika, kwa sababu ukiangalia sisi tumekuwa na kilio kikubwa sana. Sawa, tumetangulia kwenda international, tumetangulia kupiga show corporate za viongozi, lakini tumekuwa na kiu ya kuona wenzetu pia wakifanya show kama zile. Na ndio maana tumekuwa tukikutana na baadhi ya wadau ambao wanafanikiwa kupeleka wasanii nje. Tunawaambia sio Sholo Mwamba tu. Sio lazima Sholo Mwamba. Jaribu kuchukua hata msanii mwingine kama Barobaro, jaribu kuchukua mtu mwingine kama MC Bala. Wapeleke nje ili kidogo na wenyewe waone kwamba kumbe mziki wetu unaweza ukatufikisha huko. Lakini pia na wewe wakienda nje wakirudi wanakuwa wamejifunza kitu. Na ndio maana unaona Sholo kila siku anazidi ku grow up kwa sababu ya kujifunza. Ukienda nje kidogo unajifunza, unaona wenzangu wanafanya hiki.
Oh yeah.
Yeah, kikubwa ni ku maintain status.
Maintain status.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Wewe maneno hujaanza leo kumsimamia Sholo, umeshasimamia wasanii wengine wengi huko nyuma.
Yes. Ndio.
Lakini nikitazama hivi kwa safari ambayo mmeanza naye Sholo, ni muda mrefu sasa, yani muda umekuwa mrefu sasa hizi mmebond, yani mmekuwa kama brother, sio tena mtu ambaye bana huyu meneja wangu ananisimamia, mmekuwa kama bana brother na mdogo wake tunafanya kazi.
Kabisa, kabisa. Familia.
Sholo ana nini so special ambacho kiko tofauti na wasanii wengi uliowasimamia mpaka mmeweza kusustain kwa muda mrefu?
Sholo ana discipline, Sholo sio mtu wa kujikweza, Sholo sio mtu wa makuu. Unaweza ukaenda naye sehemu tukaitwa kwenye bata la kutosha. Bwana njoo sehemu fulani hata kidimbwi, lakini Sholo akamwambia meneja mimi napumzika bwana. Ukimwagiza kitu anafanya. Yaani Sholo ni msikivu, ni mtu ambaye amekubali kubadilika. Kumbuka kwanza Sholo ndio kawaaminisha viongozi kwamba muziki wa Singeli sio uhuni. Kwa hiyo tunaweza tukamuita msanii. Zamani wakati napewa show ya kwanza ya viongozi, mpaka naambiwa hebu tutumie nyimbo, Sholo ataimba nini? Sio kasikia masela, oya wauni. Lakini siku tumepiga KO ya kwanza, sawa, ya pili ile mpaka Magufuli anacheza, watu wakaona okay, kumbe huu mziki unaweza ukiutwist unakuwa mziki wa kweli. Kwa Sholo kawaaminisha watu wengi, na ndio maana unaona leo hata msanii akiitwa kwenye corporate show haambii unaimba nini. Kikubwa uende ukaongee content iliyoko pale. Sema wasanii wengine wanafeli, unakuta anaitwa kwenye show kama ile ya rais anaimba Simba na Yanga. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani Sholo amejitahidi ku maintain hilo, na Sholo changamoto ambazo mimi naziona kwake, I mean samani sio changamoto, kitu ambacho nakiona Sholo kwake hizo, no, changamoto lazima ziwepo.
Changamoto lazima ziwepo. Yaani usitake kutuaminisha kwamba Sholo hana changamoto.
Changamoto zipo, lakini Sholo ni msikivu. Nimalize tu kwa hilo, Sholo ana discipline, Sholo ni mwelewa na anapenda afike mbali na timu yake.
Na okay.
Na ndio maana unaona mpaka leo tumebond mpaka tukaamua bwana tuongeze na timu.
Watu watatu. Wamuongeze watu wengine jamani.
Tuongeze, tumeongeza, tuko na Moze Gang. Moze yuko wapi?
Okay,
Moze yuko wapi? Huyu hapa mdogo wangu
Okay.
shughuli yake ni nini?
kabisa yani. Yaani huyu ukiona mimi kidogo ninafukuzia mambo mengine, shughuli zingine, ukimwona yuko Bennett na yeye anasimama upande wangu.
Anasimama. Okay.
So anakuwa kama manager.
Assistant wangu, yes.
Okay.
Yeah.
Safi.
Like, Nadhani umeelewa.
Jambo linakuwa liko vizuri.
Kwa hiyo kwenye timu bado tutaendelea kuongeza watu wengine, kwa sababu Sholo nilimsikia anasema anatamani kusaini msanii wa kike ili tuendelee kuwa support, anatamani kusaini msanii mwingine. Kwa hiyo namruhusu kwa sababu si ndo mkurugenzi wangu. Mimi mtendaji tu. Yeah.
Safi. Bana Sholo, karibu sana bana Sholo Mwamba. Ile mic vizuri hapa na tupige story. Manake mara ya mwisho mimi tumekutana Tanga kweli juzi tena kwenye event. Lakini kupiga story zaidi ilikuwa Kela ndo tulipiga story zaidi, right?
Yeah.
Hebu mimi nataka hii hapa. Nipe hii list ipange wewe. Yaani wewe unavyoiona wewe.
Yeah.
Unaona hii list itakuwa kukaa hivi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
List hii inatakiwa wewe usiipange na maamuzi yako yanapaswa yaheshimiwe.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Sholo huyu hapa. Sawa, Meja Kunta huyu hapa, Dullah Makabila huyu hapa, Barobaro huyu hapa. DJ nani yule anamuita nani mweusi, Mchina mweusi. Hao watu watano. Hebu sasa Sholo unapewa, hebu nipangie hao watu unavyotaka wewe kupanga, inatakiwa inapaswa kuwa hivi.
Yaani
Kwao
Kwa unataka kuongeza mwingine? Tito, anaambia Tito unataka kuongeza mwingine? Yaani wewe niambie unataka kuongeza mwingine?
yani imekuwa kama una mlimiti kwamba kwa hawa
Mimi ndo nimempa. Kwa hiyo unataka kuniongezea mmoja?
kwa sasa wapo wengi, kuna Manifongo, kuna Msaga Sumu.
Sasa wengine tunaweza tukawaweka kidogo, wakatulia kidogo.
Kuna J Combat.
Ndio maana mimi nikasema mbona kama hao
Mbona kama hao? Basi mimi nimependa nimpe hao. Sholo,
Maana umechanganya na Gen Z hapo nimeona. Safi.
Sholo, Meja Kunta, Dullah Makabila,
China.
Mchina mweusi tena mpya kabisa, MC Barobaro nimemweka pale. Hasa nakupa na mwingine mweke na mzee wa Bwax. Nipangie hiyo list vizuri. Useme sasa Sholo hapa ananipangia hivi vitu. Alafu ndo tunaondoka nayo. Huu mwezi tunaufunga vizuri. Valentine's ilikuwa juzi hapo.
basi na Balaa MC.
Na Balaa MC. Basi muweke haya. Tito amekupa mwingine kwa sita.
Wamekuwa sita.
Twenzetu.
Moja kwa moja hapo nitamuanza Kapteni Mwamba Geu Chuma Nondo Stiliwaya Nondo Mjerumani Mwamba Geu Chuma Nondo Stiliwaya Sholo Mwamba, usio?
Sholo Mwamba namba 1.
Ndio.
Wa pili hapo naenda kumweka MC Balaa.
MC Balaa.
Muona. Watatu hapo nakwenda kumweka Balobalo.
Barobaro namba 3.
Performance mzuri sana kusema ukweli, yani ana perform vizuri sana.
Performer, yeah.
Umeona bwana. Wa nne nitamweka Meja Kunta.
Meja Kunta anasimama namba 4.
Ajitahidi sana kwenye uandishi mzuri, anafanya sana uandishi mzuri, umeona, alafu ameweza kuwakaribisha wasichana wengi sana kushabikia muziki wetu. Meja Kunta ame deserve sana hiyo sehemu.
Na mewazo. Sawa.
Umeona bwana.
Namba 5.
Namba 5 nitamweka Abdalla Dullah Makabila.
Bana huyu sasa, huyu ndo mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Naye ya.
Atakaa namba 5.
Atakaa namba 5. Namba 6 nitamalizia Mchina Mosi.
China mweusi atakaa namba 6 hapo.
Safi kabisa.
Huo ni kwa mujibu wa Sholo Mwamba. Ndio mimi nataka kusema nini?
Umeshatoka hapo eh?
Amini kama alizana na hapo.
Sawa, mimi kuna maua nataka niwape.
Okay.
Sholo pamoja na Tito. Sholo ni mmoja kati ya artist ambaye amekuwa na DJ wake. Sijui unanielewa. Yaani ni yule msanii ambaye yeye akikuwa na DJ wake anakuwa. Ni artist wachache sana ambao wanaweza waka maintain hicho kitu. Yaani ukimuona Tito unajua Sholo anafuata. Ni sasa ukimuona Jitu unajua Alikiba, unajua zile.
Yuko pale.
Yaani ni sio kitu kirahisi, lakini mimi niwapongeze kwa hicho kitu.
Yeah.
Tito star sasa hivi. Kwa hiyo hiyo big up sana ise.
Victor, maua yenu kutoka kwa Jitu The International.
Yeah. Yeah.
Makofi tafadhali. Nachotaka kuzungumza kutoka kwako Sholo, naomba uniambie idea, wazo la kumshirikisha Chino kwenye ngoma yako mpya ni kwa sababu tu ya ule upepo alionao Chino sasa hivi kwa hawa Gen Z? Maana ukizungumza Chino kwa sasa hivi, Chino ana show karibu ngapi? Umetoka Bagamoyo juzi, nasikia una show tena, sijui show zinafika ngapi mkazi? Zinafika ngapi shehe wangu? Tuambizane.
Kiukweli Januari nimeifunga yote na hii Februari pia nimeifunga yote.
Yaani uko book.
Na sio upepo jamani. Mbona mnipi maua yangu? Mnategemea nikifa? Upepo ushapita. Sasa hivi mimi nafanya kazi.
No, bado hujanielewa.
Unataka siku nikiwa nimekufa ndo mzee, dogo alikuwa anaua sana. Upepo tena upepo.
Na inatakiwa tuwajue kuwa na upepo sio kwa maana kwamba haufanyi vizuri. Yaani muda wako wa kuwa kwenye mainstream ndo huo, ndo upepo wako. Maana yake sasa hivi ukizungumza kwa watu walioko mainstream huwezi kuacha kumtaja Chino. So ndo time yake, si ndio?
Upepo kama haijakaa vizuri hivi.
Kwa sababu Kiswahili
Maana unajua upepo.
Upepo unapitaga.
Upepo unapita.
Una muda labda kama nusu saa hivi.
upepo wa baharini au pili.
Sasa mimi mwaka wa 4 huu.
Nataka Sholo niambie nini kilikulazimu wewe kuona kwamba Chino ni chaguo sahihi zaidi kwenye aina ya muziki unaofanya na kwenye ngoma ambayo unataka kuifanya sasa na sio mtu mwingine yoyote. Sababu sisi tulitegemea angekuja mtu mwingine wa singeli maybe. Haya.
Kikubwa zaidi ni kuangalia jinsi gani kwamba huu mziki wa singeli unaweza kuwa na mbawa kubwa sana, au sio bwana? Nikimaanisha kwamba kuvuka mipaka zaidi nchi tofauti tofauti. Na hicho kilio ndo kilio chetu sisi wasanii wa mziki wa singeli, kuangalia jinsi gani kwamba tunaweza kupanua wigo. Kipindi cha kati hapa kusema kweli mziki wa mapiano ulifanya vizuri sana na bado unaendelea kufanya vizuri. Na hata sisi watu wa singeli kidogo tulikuwa tunaogopa ogopa, hii piano hii mbona kama imekuja kuharibu hali ya hewa, umeona bwana. Lakini ni kitu tu ambacho kinahitaji subira na inahitaji uvumilivu na inahitaji akili nyingi ili kwenda kutengeneza mziki mwingine mzuri ambao unaweza kurudisha ile thamani yetu kwa ukubwa zaidi. Umeona bwana. Sasa ukimzungumzia mtu kama Chino, kusema kweli kama ulivyosema mwenye Traveler, sasa hivi Chino ni kijana ambaye anafanya vizuri kwenye mziki, sio upepo tu, au sio upepo umeshapita. Sasa hivi Baria anaachia mawe kweli, umeona bwana, au sio mawe?
Watu wa singeli na neno baharia.
Umeona?
Wako nalo damdamu.
Ya Baria bwana sasa hivi anaachia mawe kweli kweli. Kwa hiyo hili sasa kwenda kuwakaribisha na mashabiki wengine ambao wanashabikia mziki wa Chino, ili nao kuja kuwaleta nao kwenye singeli na kuwaonyesha kwamba kuna ladha nyingine. Na msanii huyu huyu ambaye nyinyi mnampenda, ujue basi anaweza kubadilika na akafanya mziki huu wa singeli na akafanya vizuri. Umeona bwana, kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hii project imekuwa na wakati mzuri hata sasa hivi kipindi inatoka. Umeona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inaongozwa na Samia Suluhu Hassan hapa, mama yetu kipenzi. Umeona bwana, jana wizara imetangaza kwamba singeli ndio kitovu cha mziki wa Tanzania. Umeona bwana, kwa maana hiyo imekuwa ni wakati sahihi ambavyo kitovu sasa kinafanya mambo yake, na unamsikia mtu kama Chino sasa naye amepita humo. Umeona, kwa hiyo hata inaweza kuwafanya hata wasanii wengine wakaja kuingia moja kwa moja kuimba mziki huu wa singeli ambao wanafanya, sio hawafanyi mziki wa singeli. Lakini lengo zaidi ni kuifikisha huu mziki uende kimataifa zaidi. Umeona bwana, Chino na fan base kubwa sana na mimi na fan base kubwa sana katika upande wangu wa singeli.
Yeah.
Kwa hiyo ule umoja ambao tunaenda kukusanisha pale, naamini singeli inaweza kuvuka mipaka na ikaenda juu zaidi zaidi. Mimi kama jana kusema ukweli, au sio bwana, nimeweza kuona baada ya kutizi tu Chino, nimeweza kuona watu tofauti tofauti ambao washangilii singeli. Umeona bwana, mtu kama Lui, au sio bwana Nimeona pale kaandika kwenye comment anakuambia sijasikia miruzi wewe kasikia.
Yeah.
Umeona bwana kwamba anasikia zile hype tunazopiga. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanafuatilia. Umeona bwana, na vile vile tunaweza sasa kukaribisha watu miziki yetu kwenda kupigwa sehemu kama klabu ambazo hizi klabu zetu kubwa kubwa za hapa Tanzania. Ndio kitu ambacho kama mimi sasa hivi nakilenga. Unajua hata hapa Bongo hapa sasa hivi ukiangalia hata mimi ninavyofanya nakuwa na zugazuga tu na wasanii wenzangu mara hivyo, ndio maana unakuta msanii mwingine analeta jeuri, huyu nakuweza Sholo Mwamba hivi na vile siri.
Yeah.
Lakini yeye hajui mimi lengo langu sasa hivi ni kwenda kufikisha muziki uende kimataifa zaidi. Ndio hiyo, ndio maana unaona nakusanya mtu kama Chino na collab nyingine ndani, au sio? Time ikifika watu watazipata, lakini nimeamua nianze na Chino kwa sababu ni msanii ambaye naamini kabisa sasa hivi ameishika Bongo, au sio bwana? Umeona amewakamata mashabiki. Kuona sisi tukija kuweka ile umoja wetu kuna kitu.
Jambo linakuwa jambo.
Yeah.
Chino anataka azungumze kitu sijui.
Nataka ni msurprise Lui na simu ya Lui.
Ah, okay.
Sikutaka pia kufanya ngoma na Sholo. Nilikuwa sijamwambia. Alafu kanikumbusha hapa.
Oh, najaribu kuangalia YouTube hapa bana.
Very hot, I say.
Meneja, kuna mambo tulizungumza maeneo ya hapa pembeni. Nafikiri yazingatiwe sana. Bana, kazi kali sana by the way.
Hakika.
Na kiukweli siku mimi binafsi jana wakati naisikiliza, nilisikiliza na wenge.
Nzuri sana.
Yani sikupata ile time nzuri ya kuweza kusema okay, ngoja nisikilize, na sikuamini kama Chino angeweza kujump in kwenye beat ya singeli kama hii. Yani kwa najua kabisa kwa hapa mbona kama naenda kulishwa tango pori, lakini nimesikiliza ni ngoma fulani yenye vibe kinoma. Natamani kujua alifuta verse mara ngapi? Yani Chino ulifuta verse mara ngapi?
Kwa kweli Mimi sijafuta verse kwa sababu mwongozo mzima humo ni wa brother mwenyewe.
Okay.
Na kitu ambacho nachomsifu my brother Sholo, Tito na Mensen Selector. Hii vibe niliwaambia tangu tuko tunarekodi, na ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa na vibe nayo pia zaidi.
Okay.
Ni vibe ambayo inaweza kapigwa kiwanja chochote kama mwenyewe alivyokuwa anasema.
Yeah.
Inaweza kapigwa Masaki, inaweza kapigwa Uswahilini, kapigwa. Ni vibe fulani ambayo iko special.
Yeah.
Kama unavyosema huku kuisikia vizuri tu. Sasa ukitoka na hapa tena kaisikize tena vizuri bro. Ni vibe fulani iko special, inaweza kupigwa sehemu yoyote, iko classic.
Yeah. Bana noma sana. Kuna tatizo moja naomba tu kwa dakika moja uniambie. Tuna upungufu sana watoto wa kike kwenye muziki wa singeli. Wako ukiwataja wataji wawili watatu, tofauti na Bongo Flava. Ye, shida iko wapi? Au muziki wenu mgumu mpaka uandike hizo woi baba mtoto anaona nikisema
Lakini pia ana mpango kama meneja alivyosema kwamba ana mpango wa kuleta msanii wa Kiswahili, anaweza kaanzia hapa kutuambia sisi ni kitu gani ambacho yes.
man, wala hujapo.
Kinamna vingine naweza kusema dada yetu naye Snura naye alituangusha. Alituangusha kwa sababu alikuwa na nguvu kubwa sana kwenye kukaribisha wakina mama kupenda muziki wetu wa Singeli. Lakini sasa alivyokuja kukimbia kidogo,
Majukumu mengine kama Somali tu.
sawa ni majukumu mengine, lakini alikimbia ghafla sana. Umeona, kwa maana hata wasichana wengine ambao wapo mtaani wanatamani kuja kufanya, wanaona mbona yule alikuwa na nguvu afu amekimbia. Kwa hiyo mwingine anakuwa na maswali mawili mawili, inawezekana au haiwezekani.
Haiwezekani.
Lakini niwaambie tu watu wa kike ambao wana talent ya kuimba muziki wa Singeli, wasikate tamaa, waje wajaribu kuomba support, au sio bwana? Anaweza akaja kwangu akaona mambo magumu, anaweza kaenda kwa msanii mwingine kaona ni leo tumeona mtu kama Chino hapa anaishi na madansa hapa karibia wangapi, au sio? Kwani kuna washikaji wangapi wanafanya dansa na hawajaenda kukaa kwao, au sio bwana?
Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini wameenda kukaa kwa Chino. Kwa maana hiyo wamekosa msaada kule, wamekuja kwa Chino, wameendelea.
Maisha mengine yanaendelea.
Kwa hiyo wasikate tamaa.
Yeah. Bana, kuna chochote cha kumalizia? Sekunde kadhaa meneja, maneno?
Cha kumalizia tu, ngoma ndio hiyo, mzigo uko hewani, tumeachia na tunashukuru Chino ametubless, kazi nzuri ameifanya kwa roho safi, moyo mmoja. Yaani kiukweli nimpongeze Chino na timu yake nzima wanamani, kwa sababu
Oh yeah. Safi sana.
kwanza kucancel kufanya vitu vyake, alitakiwa aende Moshi kikazi, lakini akasema na cancel na ndege na cancel ili tuweze kufanya vitu hivi ili tulisukume gurudumu.
Yep. Safi sana.
Lakini pia cha mwisho tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo.
Oh yeah.
Waziri wetu ameutambua mziki kama nembo ya mziki wa Tanzania na tumwahidi tu tunaenda international na tunautangaza zaidi.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kuanzia hapa kwa Chino watu bless, kazi ndio hiyo, waendelee kuingia kwenye mitandao ya kijamii, wa subscribe, waendelee kuingia kwenye social media zote, watupe support kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Na mziki wa Tanzania ndio huu. Au sio? DJ Diomi, sasa kwenye playlist yako 7 zote ziwe singeli.
Oh yeah. Chino, una lolote Chino?
Yeah.
Haya.
For me watu waendelee kusupport tu muziki mizuri, lakini pia wasupport ili goma letu na my brother Sholo. Najisikia furaha siku nikipita viwanja vyote vikubwa nasikia ile duda linalia, ndajisikia furaha sana sana.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Alafu pia nani Diomi unafahamiana na Montana. Mwambie Montana anahitaji kwenda international kwa sababu ndio mtu pekee naamini anaweza akasema Sholo simama hapa na Wizkid hapa. Yeah.
Sholo, kuna lolote? Ndio shukuru sana kwa time yenu. Imekuwa vizuri sana. Unazungumza lolote lile kwa watu wako.
Kwa watu wangu kwamba kama nilivyosema uongozi hapa ndo tumeanza 2025 tumeanza. Yaani kipindi serikali na vyama vinafanya mambo yao, basi na sisi humo humo tupo.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa wanetu wote, shukrani kwa Wanaman Gang, Chino, Sholo, Maneno, Tito pia na watu wengine. Bana, shara sana kwenu Goma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.